I'll just call her my guest. This is the 23-year-old girl. Nimetoa kwa stairs za kwetu first floor. Look at her face. How could you do this to someone? Umemtoa kwao vizuri akiwa mzima, ukuje umtesee Nairobi, umfanye hivi mtoto wa wenyewe. She's just 23. Nitaacha awambie jina yake and awambie the story herself. Whenever I share this video, please, can you help me tag the right people? Mama Boaz, tusaidie pads. Triza Mama Morayo, tusaidie panties. Kenyans of goodwill. Akona nguo mbili tu. Hii t-shirt amevaa, the jacket is mine, nimempata bila sweater. Hii skirt amevaa, another one skirt and one more t-shirt. Hana hata bagi ya kuweka nguo, hana nguo. Ongea na wao. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Winnie Moraa. Tafadhali naomba wananchi munisaidie, munisaidie kabisa. Mimi ni mnyonge, sina haki. Ukweli wa haki yangu, ukweli wangu ionekane, haki yangu ionekane. Sikupenda kwangu, nikatoka kwangu nikakuja kutafuta kazi ya nyumba. Lakini mnione huruma haki. Mimi nilidhani tu nakuja kazi ya nyumba tu kwa uzuri, nitafutie watoto wangu, nisaidie familia yangu haki. Nimekuja naperuka tu na nateseka tu kama mbwa. Hadi sijui nijiwekelee wapi. Sina pa kwenda mimi vile niko hivi. Hadi angeniacha tu huko Kisii, ningefika kwetu na miguu. Kuliko kunileta huku Nairobi hasa kunitesa Karo, ukweli unanitesa mimi. Mimi ndio kila kitu kwa nyumba yako Karo. Hao watoto wako mimi nawachukua kama wangu. Nawafanyia tu chochote. Na ni matwins Karo. Mmoja nambeba kwa mgongo, mwingine huku mbele kwa kifua Karo. Hauna huruma na mimi. Ukweli nikikwambia nimesikia tu vibaya kwa kifua. Karo, unionee tu huruma. Mungu wangu. Wananchi nione huruma tafadhali.
Winnie,
Mungu wangu.
umefanya kazi kwa hiyo nyumba.
Nimefanya kazi ikafika tarehe 2 mwezi ikaisha. Kusema ukweli nimeishi sijui kama paka sijui kama nini kwa hiyo nyumba. Time yenye bwanaka ako mimi niko vizuri. Time yenye bwanaka ametoka mimi ni mnyama. Kusema ukweli mimi nakuwa kama mnyama. Nimekaa kwa hiyo nyumba huku Nairobi. Manguo unaosha usiku sio mchana. Unaanza kama ni saa 7 unamaliza kama saa 9. Hiyo saa 9 ndio unaoga, unaingia unalala. Kwa hiyo kitanda wewe unashughulika na watoto. Hataki kujua kama watoto wake wanalia mawali, yeye analala juu ya kiti. Tafadhali wananchi nisaidie.
Unaamkanga saa ngapi Karo? I mean Winnie.
Kuamka mimi naamka 6.
Tengeneze watoto ndizi na kuwapikia uji. Nashughulika mimi na watoto haki. Karo, kusema ukweli, mimi nimejitolea kwako, lakini wewe yaani umekubali tu kunifanyia hivi. Karo, kusema ukweli. Karo alinipea pesa 2029, ilikuwa Monday, 3,000. Mimi sina bagi vile niko hivi. Nikaziweka tu kwa bagi ya watoto wake kando kwa mfuko ya nje. Ikafika Jumanne, Karo akatoka, akaingia kwa hiyo room. Na mimi kuingia kwa hiyo room kuwekelea tu mkono nikapata hiyo pesa iko 2,000. Nikanyamaza, nikasema maybe atafanya nini? Atairudisha. Nikanyamaza. Haya, ikafika Jumatano pia jioni tena akatoka na kali bagi. Na mimi nikasema hapana, kama watoto wamelala, wacha niende nitengeneze hata nywele. Wacha niende kuingisha mkono nipate tu imebaki 1,000. Kilio nikaanza tu kulia hapo, nikajiuliza nini mbaya? Huyu mwanamke shida ni gani? Sasa niambie tu Winnie, nimetoa pesa zako nitakurudishia. Aongei. Mimi nikanyamaza. Ikafika tu pia Alhamisi tena akatoka asubuhi, yeye akaenda akatengeneza nywele akarudi. Nikamuuliza pesa zenye zilikuwa hapa ndani zizioni. Akanyamaza akatoka. Imefika leo ilikuwa jana usiku, nikadeki nyumba, ilikuwa saa 3. Saa 4 nikaosha vyombo, nikaosha kuosha manguo. Nikaosha watoto nikamaliza. Ikafika saa ngapi? Saa 7 nikaanzana na manguo. Kuanzana na manguo kufua kufua, saa 9 ndio hiyo. Kuoga, wacha nilale. Nimelala nikaamkia saa hii asubuhi. Nasikia vibaya. Hii kifua imenisumbua wiki mzima kubebana watoto wawili. Nikamwambia jamani, si unisaidie hata mtoto mmoja nasikia kifua vibaya. Aongee chochote. Yeye amenyamaza tu. Mimi nimetulia. Leo asubuhi kubebana na watoto huko chini, nimerudi. Haya, ametoka, amerudi, ananiuliza mbona hujaosha watoto? Nikamwambia hapana, si unaona nawalisha na maji nimewekelea kwa jiko nitawaosha. Eti kesho uamke uende. Nitatafuta kama kazi imekushinda, uamke uende. Mimi nimenyamaza tu. Najiuliza ndani yangu shida ni gani? Mimi nikasema hapana, wacha nichukue bagi yangu nifanye nini? Niondoke. Haya, nimemuuliza Karusa nipe basi pesa nilikuwa kwa bagi ya watoto. Hakunirudishia chochote, makofi tu kunianza kunichapa, kunichapa, wananchi mniangalie iuze vile niko, kunichapa tu kunichapa. Sasa mimi nikauliza shida ni gani? Kuuliza haki yangu. Mimi nachapwa kama mbwa. Aongei eti hii nyumba kwani mimi najua penye ulikuwa umetunza pesa yako? Kusema ukweli, sijaitoka. Sijui penye duka iko vile niko hivi. Duka yangu tu ni hapo nje kwa choo na watoto. Hivyo tu vile niko hivi. Kusema ukweli, mnisaidie. Nisaidie.
Winnie,
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu. Ai. Sikupenda kwangu mimi, ai. Ai.
Winnie, umeniambia uko na nguo ngapi?
Niko na vile niko hivi. Nguo mbili, skati mbili na blouse mbili, sina sweta. Hii sweta nimepewa tu na huyu sister yangu vile nimekuja hivi.
Nguo za ndani uko na ngapi, Winnie?
Nilikuwa na nguo suruali moja tu peke yake. Sasa hii nikianza kunyesha, sina always.
Wakati ulinyesha hiyo month kuwa kwake, nini ilifanyika hivi?
Ilikuwa kwake.
Tuambie chenye umeniambia. Hiyo ndio imeniuma zaidi. It's not right. It's not right.
Sijui ni kuinama, sijui ni nini. Nilikuwa na shida. Siku mbili, siku tatu kunyuma. Nikaasha tu kama ni kunyesha, kunyesha. Nikaenda kwa bafu nikaanza kuoga. Akaanza, kwani usingeniambia unaenda kuoga? Nifanye kazi yangu. Nikamwambia hapana, sio kwenda kwangu, naenda kuoga saa hii. Nilianza, nani nilistukia tu nimeanza kunyesha. Akaenda kwa room yake, bad sense ilikuwa kwa nini kwa drop.
Akazitoa. Na mimi kutoka kwa bafu wote tu nienda kwa hiyo drawer juu niliona bati nitumie. Kusema ukweli, nikaenda nikapata hakuna, hakuna kabisa. Nilikaa siku 3 nanyesha, nanyesha kabisa. Anaweza nichukulia tu mimi kama ni mtoto wake. Ukweli ananifanyia hivyo na mimi nimejitolea tu kwa kazi yake. Mwanadamu jamani.
Hebu ambie hizo siku 3 ulinyesha, ulitumia nini?
Mimi nguo yangu vile nilikuwa nanyesha, hiyo nguo yangu ilikuwa tu na hiyo, na sasa ni yani kunyesha tu, ikijaa nakimbia naosha, nakamua tena narudisha kwa mwili, tena ikijaa tena naenda nafua, tena naikamua tena narudisha kwa mwili.
Waambie chenye umeniambia.
Ana huruma ati huyu msichana aliniambia ati ana bati. Kusema ukweli, yani ananichukulia sijui kama ninasema kama ni uchafu, sijui kabisa. Hata usinishikie watoto, hiyo siku nilikuwa nanyesha, usinishikie watoto wangu, usifanye chochote. Nikanyamaza tu, nikatulia.
Pole.
Mwenye ako na huruma haki. Mimi hata nikipata furaha ya kunifikisha kwetu haki, mimi nitaenda haki.
Kwa wenye mnaona hii video, wakati nimeongea na yeye, nimemuuliza juu umefukuzwa nje, ukaambiwa utoke uende saa hii, unaenda wapi? Hana kwa kuenda. Hakuwa na sweta. Hii ni jaketi yangu nimempea vae. Kwao ni Kisii. Nikamuuliza, nikikupea fare saa hii uende nyumbani, utaenda? Akasema nitaenda. Juu sina kwingine kwa kuenda. Lakini nikienda watoto wenye natafutia watakula nini?
Kusema kweli watakaje? Ai, watanionaje hata mimi kusema ukweli? Ai.
Kenyans, siwezi kosa 1500 ya fare aende nyumbani. Juu hata mimi sina job ya kumpea. Siwezi kosa. Hata nimpeleke Nairobi kesho asubuhi, nimlipie hiyo fare, siwezi kosa. I can do that. Lakini nimekuja kwenyu tu na ombi moja. Kenyans of goodwill. Swali yenye Winnie ameniuliza nimeshindwa kumjibu. Nikirudi Kisii, watoto wenye natafutia watakula nini? Nitajibu nini? Sina kazi ya kumpea. Watoto wake watakula nini? Hii video ikifikia the right people out there, can you please empower her? Ajisimamishe. Mamake Moraya Triza, unaweza tupea panties for this girl. Even other Kenyans, can you please come for a fellow girl? She's just 23. Mamake Boaz, na initiative yako ya pads, unaweza tupea pads asifue menses tena. Unaweza tusaidia pads. Shiko Kenya, unaweza tusaidia nguo. Personally mimi ni mdogo, nguo zangu hazitamtosha. Nimeona ni mkubwa kidogo, sina nguo zinaweza mtosha. Shiko, unaweza tuonea nguo. My bishop, please.
Wake watakula nini? Sina jibu. Can you come through for her? I'm not sure if anyone is going to see this video. Naomba tufikie the right people. So those who are watching this video, mnaweza nitagie the right people. Iwafikie, asaidike. Not me. Ah. Karo, sina cha kukuambia.
Mungu wangu ni peke yake.
Unaona hii machozi utailipia. Mungu halalangi. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Mashiro, mtu anafua juu umemnyima pads. Watoto ni wako, twins, anakubebea, lakini nguo anafua saa 7, saa 8 za usiku. Saa hii anaumwa na kifua, hawezi kupinduka side moja, anaumwa. Amekwambia asikii vizuri, hakuitisha at least ile saladi yake umebaki nayo, ukaona tu umchape. Why? I don't know who else to call out on this video. Dama, unaweza mwonea hata katululu. I make phone calls back home. Simu yake iliharibikia the same same house. Laini ikatupwa na same same person anakaa naye kwa the same house. Kenyans of goodwill. She's just 23. Help her out. If you want to reach out to me, don't fikie Winnie. My number is 0725 851 836. Nitashukuru akisaidika. Sana sana with the necessities. I'll be so happy. Hii nayo imeniuma. Lakini Mungu aliye juu halalangi. Leo ni mimi, kesho ni wewe.